Mnaona mbele yenu kuna kadi za Chama cha Mapinduzi digitali ambazo zimerejeshwa na wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, na hizi kadi ni za jimbo la Sumbawanga mjini. Nina kadi za majimbo mengine manne: jimbo la Kwela, jimbo la Nkasi Kaskazini, jimbo la Kusini na jimbo la Kalambo. Kila nitakapoenda kwenye jimbo nitafanya hivi hivi. Wananchi wana hasira kali juu ya Chama cha Mapinduzi kinavyoiendesha nchi hii isivyo halali. Kwa hiyo hii inaanzia hapa. Next week nitakuwa kwenye majimbo mengine. Wengi wamerudisha kadi za Chama cha Mapinduzi, hawataki tena kusikia. Kadi zilizorudishwa mpaka sasa ninazo kadi 1250 na nilizoleta hapa ziko 450. Na hizi kadi, hawa wote tunawakatia kadi za Chadema na wote watapokelewa kwenye mkutano mkuu ambao viongozi wa kitaifa watakuwepo. Ndugu zangu, wamesema niseme yafuatayo. Inasikitisha sana kuona pamoja na taarifa hii ya mdhibiti mkaguzi wa fedha za serikali juu ya hujuma ya miradi ya umma, lakini bado hatua za kinidhamu na kisheria hazijachukuliwa dhidi ya wanaotuhumiwa kuhujumu hadi sasa. Akina mama wamesema kudanganywa na Chama cha Mapinduzi kwamba kuna hela za Samia zinakuja, jazeni fomu na kadhalika, andikeni maandiko. Akina mama wameandika maandiko, wamegharamia hela nyingi, karibuni 200,000, wamekwenda kwa mkurugenzi wakasema hiyo biashara hamna. Waliotangaza ni Chama cha Mapinduzi, lakini walipoenda kule hakuna kitu. Kwa hiyo wameona kwamba kuendelea kuwa kwenye chama hicho hapana. TASAF wamegeuzwa, akina mama waliokitumikia hiki chama kwa muda mrefu wamegeuzwa kuwa magereda. Badala ya kupewa pesa zao kwa mujibu na muundo wa TASAF kwamba ni wazee wetu waliokitumikia chama kwa muda mrefu, waliotumikia nchi hii kwa muda mrefu, sasa wamechoka. Kwa hiyo manake nini? Wawe wanapewa kidogo kidogo. Lengo la TASAF si kuwafanyisha kazi wazee wetu. Wameona hapa tunaingizwa mjini. Akina mama na viwanda. CCM alisema jengeni maboma ya viwanda, sisi tutawaletea mabati, halafu tutawaletea na mitambo. Akina mama wamejenga viwanda, yale maboma mpaka kwenye linta, mpaka leo hakuna kinachoendelea. Miundo mbinu mibovu, na nyewe waandishi wa habari mnashuhudia, kata zote hazipitiki sasa, na mvua zikianza itakuwa ni balaa nyingine. Kwa hiyo kata zetu zitajitenga na eneo la mjini. Hayo ndiyo wakirudisha kadi wanayoyasema wananchi wa jimbo la Sumbawanga mjini. Na ukienda majimbo mengine nao watakuwa na sababu zao za kurudisha kadi. Kwa hiyo tutakuwa na operation ya kitaifa ambayo itaanza nafikiri tarehe 10 hivi. Tunamsubiri mwenyekiti, makamu wetu mwenyekiti kutoka Ubelgiji kwenye check up ya afya yake, ataingia tarehe 7 hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tunaanza operation kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji, uvungu kwa uvungu, kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na katiba mpya, juu ya okoa bandari zetu na kusajili wanachama ili tupate jeshi kubwa la kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Miaka 62 hatukubali kuendelea kulalamika katika hiyo.